Dunia imeungana kumpa kwaheri ya kuonana bingwa, jagina na binadamu wa kwanza duniani kuwahi kukimbia kilomita 42 kwa masaa 2, Kelvin Kiptum. Imekuwa ni huzuni, kihoro na jitimai. Eneo la Chepkorio ambapo mbeleko yake ulikatwa, wingu jeusi la simanzi lilitanda. Kila mmoja alikuwa akilizwa kuaga kwake Kelvin Kiptum ambaye alikuwa mwanga wao wa matumaini. Jamaa wake wamewachwa na upweke na pengo lisilozibwa na yeyote. Mkewe ameondokewa na swaiba wake, nyonga mkataini, penzi wa moyo wake na baba wa watoto wake. Wazazi wake Bwana na Bi Samson Cheruiyot wameachwa na tunu adhimu waliobarikiwa na Mwenyezi Mungu, mtoto wao wa pekee. Kijana aliyewajaza tabasamu na kuwapa nguvu ya kujituma zaidi. Sasa hayupo tena, ameondoka duniani na kuacha wapweke. Wanariadha wenzake wanalia na kukilaani kifo, kwani imemchukua mwenzao. Watapata wapi binadamu mwingine adhimu na mkakamavu kama Kiptum? Taifa letu tukufu la Kenya si tu tunaomboleza, pia tumejawa na uzito moyoni mwetu. Hivi bingwa wetu ambaye alipeperusha bendera letu dunia haswa kwenye mbio za masafa marefu hayupo tena. Swali ni je, nani atalipeperusha bendera letu na hata kufikia rekodi alizoziweka marehemu jagina wetu? Ila tunamshukuru sote kwa umoja na tabasamu alizoziweka kwenye nyuso zetu wakati alikuwa akikimbia katika jukwaa tofauti tofauti. Ama kweli shujaa wetu Kiptum amewacha pengo kubwa mno ambalo ni vigumu kuzibwa. Kama ilivyoandikwa kwenye kitabu kitakatifu, tuliumbwa na mchanga na tutarudi huko huko. Kifo kimetupiga pute, johari adhimu, dhamini na aula. Mola ailaze roho yake kipenzi chetu na shujaa wetu Kelvin Kiptum mahali pema peponi penye wema. Sote tunasema your shoes are missing but your footprint will live forever. Kwaheri ya kuonana bingwa wetu.